Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 26 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mbeba Mizigo Mkuu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Wengi wanapokuwa na shida, hufikiri kwamba ni lazima wamtembelee rafiki fulani wa kidunia, wakimweleza matatizo yao na kuomba msaada. Wakati wa taabu, kutokuamini hujaa mioyoni mwao, na njia inaonekana kuwa giza. Na wakati wote anasimama kando yao mshauri mkuu wa muda mrefu, akiwaalika kuweka tumaini lao kwake. Yesu mbeba mizigo mkuu anasema, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Je, tugeukie kutoka kwake na kuwaendea wanadamu wasio na uhakika ambao wanamtegemea Mungu kama sisi wenyewe? Unaweza kuhisi upungufu wa tabia yako na udogo wa uwezo wako ukilinganisha na ukubwa wa kazi. Lakini hata kama ungekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa akili kuwahi kutolewa kwa wanadamu, haungetosha kwa kazi yako. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote, anasema Bwana na Mwokozi wetu. Yohana Mtakatifu sura ya 15 aya ya 5. Matokeo ya yale tunayoyafanya uko katika mkono wa Mungu. Kwa chochote kitakachotokea, mshikilie yeye kwa ujasiri thabiti wa kudumu. Katika shughuli zako, katika ushirikiano wa nyakati za starehe na katika miungano ya maisha, hebu ushirikiano wote unaofanya uingiwe kwa maombi ya dhati na ya unyenyekevu. Kwa kufanya hivyo utaonesha kwamba unamheshimu Mungu na Mungu atakuheshimu wewe. Omba sana pale unapozimia moyo. Unapokata tamaa, usiwafungulie wanaume na wanawake midomo yako, wala usiweke giza kwenye njia ya wengine, bali mwambie Yesu yote. Mnyoshee mikono yako aliye juu kwa ajili ya msaada. Katika udhaifu wako shikilia nguvu isiyo na kikomo. Omba kwa ajili ya unyenyekevu, hekima, ujasiri, ongezeko la imani, ili kwamba uweze kuona nuru katika taa ya Mungu na furaha katika upendo wake. Ikiwa tutatembea kwa unyenyekevu na Mungu, ikiwa tutatembea katika roho ya Kristo, hakuna yeyote kati yetu ambaye atabeba mizigo mizito. Tutaiweka juu yake yeye ambaye ni mbeba mizigo mkuu. Kisha tunaweza kutarajia ushindi mbele ya Mungu. Katika ushirika wa upendo wake, kuanzia mwanzo hadi mwisho, kila mkutano wa kambi unaweza kuwa karamu ya upendo, kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na watu wake. Mbingu yote inapendezwa na wokovu wetu. Malaika wa Mungu, maelfu kwa maelfu na 10,000 mara 10,000, wametumwa kuwahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu. Wanatulinda dhidi ya uovu na kurudisha nyuma nguvu za giza zinazotafuta kutuharibu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninasali mara ngapi kabla ya kuingia katika urafiki na wengine? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.